Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la Kiswahili, mada ya vitendawili, nahau na methali, darasa la 4. Katika sura hii tutajifunza namna ya kutega na kutegua vitendawili. Kwa hiyo katika sura hii tutaweza kujifunza namna gani tutaweza kutega na kutegua vitendawili, pia kueleza maana ya nahau, tutaweza kueleza vile vile maana ya nahau, kisha tutaweza kukamilisha methali na kueleza maana zake, na vile vile tutaweza kukamilisha methali na kueleza maana zake, na vile vile tutaweza kufafanua ujumbe uliomo. Tunaweza kufafanua ule ujumbe ambao uko katika methali. Vile vile tutaweza kueleza umuhimu wa vitendawili, nahau na methali, na vile vile tutaweza kujua namna gani tutaweza kueleza umuhimu wa methali, nahau na vitendawili. Fikiri, chunguza kila sentensi kisha taja sentensi hiyo ni kitendawili au methali. Kwamba tuweze kufikiri kila sentensi alafu tuweze kuchunguza kwamba hii sentensi ni nahau au methali. Namba 1, pole pole ndio mwendo dash. Namba 1, pole pole ndio mwendo. Namba 2, Athmani mfupi kasimama mlangoni. Namba 2 tunaambia Athmani mfupi kasimama mlangoni. Namba 3, jogoo wa shamba hawiki mjini. Jogoo wa shamba hawiki mjini. Namba 4, kila mtu humwabudu apitapo. Tuombe kila mtu muabudu apitapo. Kwa hiyo hizi ni sentensi ambazo tumepewa tuweze kuzichunguza, tuweze kuzifikiria kwamba hizi ni je, ni methali au vitendawili. Ufahamu. Soma habari ifuatayo kisha jibu maswali. Kwa hiyo tumepewa hapa habari tuweze kusoma alafu vile vile tuweze kujibu maswali. Hii habari inahusiana na Doto Mshindi. Siku ya Jumamosi ni siku ya mapumziko. Mimi na wadogo zangu Ngwira na Aisha hatuendi shuleni. Tunafua nguo zetu nyumbani na sare za shule. Pia tunawasaidia wazazi kazi za nyumbani. Siku hiyo niliwatembelea marafiki zangu Kulwa na Doto. Walipofika nyumbani kwetu walifurahia mazingira ya nyumbani kwetu. Doto alisema, rafiki yangu Tumaini, nyumba yenu ni safi na inapendeza sana. Maua yamepandwa kwa mpangilio mzuri. Kulwa naye aliongezea, rangi mbalimbali zilizopakwa zinafanya nyumba yenu ipendeze zaidi. Niliwaeleza kuwa siku za mapumziko tunawasaidia wazazi wetu kufanya usafi wa mazingira. Vile vile tunamwagilia bustani ya maua. Doto naye alisema, kweli ninyi ni mfano bora wa kuigwa. Mazingira safi ni muhimu kwa afya zetu. Siku hiyo baba alinunua matunda na mama alipika chakula kizuri. Baada ya chakula cha mchana tulikaa barazani na kutega vitendawili. Tulimkaribisha kaka ili aweze kusikiliza jinsi tunavyotega na kutegua vitendawili. Kaka alituambia yeye ataandika alama za kila mmoja wetu. Alitueleza kuwa atakayetega vitendawili na wengine wakashindwa kutegua atakuwa amepata alama. Hivyo mshindi atakuwa ni yule aliyepata alama nyingi. Mazungumzo yetu katika kutega na kutegua vitendawili yalikuwa kama ifuatavyo. Mimi, kitendawili wote tega. Mimi, ukoo wetu hauishiwi na safari. Kulwa, gari. Mimi, umekosa. Asha, pikipiki. Mimi, umekosa. Nipeni mji. Doto, nenda Dodoma. Sawa, naenda Dodoma, nikirudi nitawaletea zabibu. Ukoo wetu hauishiwi na safari, jibu lake ni siafu. Kulwa, sasa ni zamu yangu. Kitendawili wote tega. Kulwa, ubwabwa wa bwana mtamu. Aisha, mahindi. Kulwa, umekosa. Doto, usingizi. Kulwa, umepata. Tulishindana kutega vitendawili kwa saa moja. Mimi nilitegua vitendawili viwili na Doto aliweza kutegua vitendawili vitatu. Kaka alimtangaza Doto kuwa ndiye mshindi. Wote tulimpigia makofi ya kumshangilia. Kaka alituambia, ninyi ni hodari wa kutega na kutegua vitendawili. Baada ya kuona usiku umeingia, kaka aliwaambia Kulwa na Doto warudi nyumbani. Wote tulisimama na kuwasindikiza rafiki zetu. Kwa hiyo tumegundua mambo gani ambayo yanaweza kusaidia katika kutega na kutegua vitendawili. Jambo la kwanza, lazima kuwepo na mtu ambaye anatega na mwingine wa kutegua. Kwa hiyo unataka kutega vitendawili na kutegua, ni lazima kuwepo na mtu ambaye anatega vitendawili na mwingine lazima kuwepo wa kutegua. Na vile vile katika vitendawili tumegundua kwamba kuna mwanzo wa vitendawili. Kuna mwanzo wa vitendawili, mfano mwanzo huu kitendawili tega. Kwa hiyo ni mwanzo wa kitendawili. Vile vile unapotega kitendawili Lazima utumie lugha fasaha au utumie lugha ambayo inaeleweka. Kwa hiyo tumeona hapa wakati wanatumia wanatega vitendawili wanatumia lugha ambayo inaeleweka au lugha fasaha. Kwa hiyo ni mambo ya kuzingatia wakati wa kutega na kutegua vitendawili. Zoezi la ufahamu namba 1, Tumaini alikuwa na wadogo zake wangapi? Kwa hiyo tunauliza zoezi la kwanza, Tumaini alikuwa na wadogo zake wangapi? Namba 2, Doto alipofika nyumbani kwa kina Tumaini alifurahia nini? Doto alipofika nyumbani kwa kina Tumaini alifurahia nini? Namba 3, je, tunapaswa kufanya nini siku za mapumziko? Tunapaswa kufanya nini siku za mapumziko? Namba 4, Tumaini, Aisha na rafiki zao walikuwa wakifanya nini barazani? Namba 5, kwa nini Doto alishinda? Kwa nini Doto alishinda kutega na kutegua vitendawili? Zoezi la pili, vitendawili. Tegua vitendawili vifuatavyo. Namba 1, mjomba hataki tuonane. Tumepewa kitendawili cha kwanza, sema mjomba hataki tuonane. Kitendawili cha pili, watoto wa binamu wakiondoka warudi. Kitendawili cha tatu, mtoto wangu ana mguu mmoja, kila mtu anamwabudu. Kitendawili cha nne, hana budi, hana miguu lakini huenda mbio sana. Hana miguu lakini huenda mbio sana. Namba 5, kila niendapo ananifuata. Namba 6, kamba yangu ndefu lakini haiwezi kufunga mzigo wa kuni. Namba 7, bomu la machozi baridi. Namba 8, nyumba yangu ina mlango juu. Namba 9, andika B, andika vitendawili vyenye majibu yafuatayo. Kwa hiyo sisi tumpa majibu tuweze kuandika vitendawili vyake. Mfano, macho nguo mbili zavuka mto. Namba 1, mhindi. Namba 2, mwiba. Namba 3, utelezi. Namba 4, konokono. Namba 5, ngoma. Zoezi la tatu, zoezi la lugha. Andika kweli au si kweli. Watoto hawapaswi kujua vitendawili. Namba 2, vitendawili ni maneno yanayoficha maana ya kitu ili kisijulikane kwa urahisi. Namba 3, katika vitendawili mtu anapopewa mja anaweza kukubali au kukataa. Namba 4, vitendawili husaidia kuhusisha vitu vilivyomo katika mazingira yetu. Namba 5, vitendawili havifikirishi. Zoezi la 4 ni zoezi la nahau. Tumia nahau zifuatazo kukamilisha maelezo uliopewa. Piga yowe, kufa kishujaa, piga chenga, piga marufuku, tia moyo, piga mbizi, kata tamaa. Kwa mfano, Sanga ni mkulima wa mahindi. Mafuriko yalipotokea mazao yake yote yalizolewa na maji. Baada ya mwezi mmoja mvua ilikata. Sanga hakutaka tena kurudi kupanda mahindi. Je, Sanga alifanya nini? Sanga alikata tamaa. Kwa hapo kuna maelezo ambayo tumepewa ili tuweze kujibu kutokana na hizi nahau. Namba 1, mwalimu Chapakazi aliwaambia wanafunzi warudi nyumbani. Wengine walikwepa na kurudi tena kutazama mafuriko. Wanafunzi hao watakuwa wamefanya nini mwalimu wao? Wamemfanya nini mwalimu wao? Namba 2, Bahati alipokaribia kuzama alijua ndio mwisho wa uhai wake. Maneno aliambiwa na wanafunzi wenzake yalimwezesha kumwamini kuwa atatoka salama. Je, maneno ya wanafunzi wenzake hao yalimfanya nini Bahati? Namba 3, kama Musa angezama na kupoteza maisha wakati wa kumuokoa Bahati, angekuwa amefanya nini? Namba 4, wanafunzi walipomuona Bahati anazama walipiga kelele. Wengine walifanya nini ili kumpa msaada? Namba 5, mara baada ya kuzolewa na maji, Bahati alijiona yuko hatarini. Alifanya nini ili kujiokoa? Zoezi la 5, methali. Soma hadithi ifuatayo kisha andika methali zilizomo na maana yake. Kwa hiyo tumepewa hapa hadithi ili tuweze kusoma na kujibu methali ambazo zipo ndani ya hii hadithi. Hadithi yenyewe inaitwa Umoja ni Nguvu. Ama kweli kuishi kwingi ni kuona mengi. Nilimsikia babu, nilimsikia bibi. Sikia bibi akiongea maneno haya peke yake. Sikusita kumkaribia na kumuuliza, bibi, unaongea na nani? Bibi alinijibu, nimekumbuka habari ya kijana aitwaye Besao. Ngoja nikusimulie mjukuu wangu. Besao ni mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia yenye watoto wanne. Besao hakupenda kushirikiana na ndugu zake katika mambo mbalimbali. Alikuwa mbinafsi na alifanya kila kitu peke yake. Aliamini kuwa wingi si umoja. Mama yake alimwambia kuwa kidole kimoja hakivunji chawa. Siku moja Besao aliumia mguu. Ndugu zake walishirikiana kumuuguza hadi alipopona. Baada ya kupona mguu, Besao aliona aibu sana. Aliwaomba ndugu zake radhi na ndugu zake.
Besao aliambiwa kwamba ameamini kuwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kuanzia hapo Besao alianza kushirikiana na wadogo zake. Kwa hiyo hii ni hadithi ambayo tumepewa ndani yake kuna methali ambayo tunaweza kujibia maswali. B. Tumia methali zifuatazo kujaza nafasi zilizoachwa wazi katika sentensi na katika maelezo uliyopewa 1 hadi 4. Methali: umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. 2. Jungu kuu halikosi ukoko. Na C. Akiba haliozi. D. Kilema si mgonjwa. Maelezo: Baraka ni mlemavu wa mkono, hufanya kazi kwa bidii kama watu wengine. Baraka hapendi ulemavu umfanye awe mvivu. Besao ni mtu ambaye hapendi kushirikiana na wenzake, muda mwingi hupenda kuwa peke yake na mambo yake mengi hayafanikiwi. Tatu, Mawazo ni mwenyekiti wa kijiji, ni mtu mwema na mwenye busara. Wanakijiji wanapotaka kutatua jambo huenda kwake kwa ajili ya ushauri. Namba 4, familia inatunza mazao yaliyovunwa kwa ajili ya matumizi ya wakati wa njaa. C. Kamilisha methali zifuatazo. A. Namba 1, kuku mgeni dash. Namba 2, kuvuja kwa pakacha dash. Namba 3, jogoo la shamba dash. Namba 4, dau la mnyonge. Namba 5, leo ni leo. D. Andika methali zinazotumika kuwaonya watu wenye tabia zifuatazo. Mfano, mtu asiyesikiliza ushauri anaopewa na wakubwa zake, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Namba 1, mtu asiyetaka kushughulika na jambo dogo ambalo mwishowe litamletea matatizo. Namba 2, mtu anayependa kuchagua sana na ushindwa kufanya maamuzi. Namba 3, malezi mabaya ya wazazi kwa watoto wao. Namba 4, mtu ambaye ni mgeni mahali fulani na huonyesha tabia zake tofauti na za wenyeji wake. Namba 5, mtu anayependa kuuliza maswali sana ili kuelewa jambo. Namba 6, mtu anayependa kutunza vitu kwa manufaa ya baadaye. Namba 7, mtu aliyeonywa na wazazi wake akashindikana ataonywa na jamii. Zoezi la sita, zoezi ya jumla. Badili sentensi zifuatazo katika wakati ujao. Badili sentensi zifuatazo katika wakati ujao. Bibi aliongea peke yake. Namba 1. Namba 2, Besao aliomba radhi ndugu zake. Namba 3, bibi anatusimulia hadithi. Namba 4, wanafunzi walirudi shuleni mapema. Namba 5, wanafunzi wanaandika vizuri vizuri sana. Namba 6, dada anamwagilia bustani. Namba 7, wazazi waliwahi kwenye mkutano. Namba 8, sherehe ya watoto ilianza mapema. B. Andika sentensi zifuatazo katika hali timilifu. Magugu yanaota bondeni. Askari anabeba bunduki. Mwalimu wetu anatufundisha vizuri. Sahani ilivunjika. Mwalimu anafundisha somo la Kiswahili vizuri. Namba 6, maji yanamwagika. Namba 7, wanafunzi wanaimba wimbo wa taifa. Namba 8, jua linazama mapema. Namba 9, mapera yanadondoka. Namba 10, kaka anatupikia chakula kitamu. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndio mwisho wa mada yetu ya leo, mada ya vitendawili, nahau na methali. Sina ziada zaidi ya kusema asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.